Ninachokuomba itoe hiyo mimba. Hiyo mimba ikiendelea kuwepo itakuja kuniharibia ndoa yangu.
Hivi unadhani hizo pesa zako zinaweza zikamnunua mtoto? Eh? Nakuuliza sasa basi. Yaani mimi ninavyokuambia hapa, mimba sitoi, sifanyi chochote. Ninavyokuambia mimba sitoi.
More than marriage.
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekataa.
Ah, Shemela. Yaani ndugu yangu katika kitu ambacho amebarikiwa ni mwanamke mzuri kama wewe.
Yaani wewe Chuda, ni wachagi tu utani wako.
Naona kabisa vitu vimekaa mahala pake. Eh? Umetawala wewe tu mjengoni.
Karibu.
Asante. Ha. Huyu jamaa yuko wapi?
Ameniaga, amesema anaenda kwa rafiki yake. Na mimi nilidhani kuwa anakuja kwako. Sasa unavyosema kwamba na wewe unamtafuta, unanipa changamoto.
Sasa hapo kwa rafiki yake hapo, kama kuna mabaya anataka kuyaficha kupitia mimi, ndugu yangu kafeli. Mimi sijamuona toka asubuhi, na hiyo ndo sababu iliyonifanya mimi nifike hapa.
Lakini Chuda, wewe ni rafiki yake mkubwa sana. Unaweza ukawa unajua labda chochote, kwa sababu Brian sasa hivi amekuwa na mambo mengi sana kiasi kwamba hadi mimi ananipa wasiwasi.
Hapo sasa, hapo kwenye mambo mengi hapo, nadhani hiyo ndio sababu ya mimi kufika hapa. Hivyo najua Brian saizi amebadilika kabisa, maana mimi sijamtia machoni toka asubuhi. Mimi nikajua labda tayari ushamshika shemeji yangu. Saizi sisi marafiki anatuona wachawi, kumbe mpaka wewe naye pia unamuona ana mambo mengi. Ila cha kuzingatia shemeji yangu, mimi siwezi kumdauti Brian vibaya. Na hisi itakuwa majukumu ya kikazi ndio yanamfanya kuwa hivi. Sidhani kama kutakuwa na jambo lingine.
Hata mimi mwanzoni nilikuwa nahisi hivyo kama unavyohisi wewe. Yule mimi ni mume wangu mimi. Namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo hata akibadilika mimi najua.
Ila mimi nikutoe wasiwasi wa kitu kimoja shemeji, kwa sababu wewe ndio shemeji yetu. Kama atakuwa labda anataka totos madem madem, sisi tunajua kuwa wewe ndio shemeji yetu, wewe ndio mama mjengo, sio? Umenielewa? Wauni, masela wote tunajua hivyo. Kwa hiyo siku zote neno la hekima linakwenda kwa mtu mwenye busara. Sasa hao wengine kama wanafunuliwa funuliwa wanarudishwa, hawana thamani kwetu. Sisi tunayokutambua ni wewe. Si unanielewa shemeji yangu? Kwa hiyo hiyo wewe kuwa happy. Na kama kungetokea jambo lolote baya, mimi mapema tu mbona nishalifikisha. Wewe mwenyewe unanijua.
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekataa. Ningeweza kuchoka, lakini mapenzi yananishikilia. Nabaki si kwa sababu ni rahisi, nabaki kwa sababu nakupenda.
Hivi ni kwa nini unataka kuniharibia ndoa yangu? Eh? Mimi ni mume wa mtu, eh? Na naipenda sana ndoa yangu. Please. Hebu tuelewane basi. Tusije tukaharibiana.
Eti mume wa mtu. Na mimi mkeo vile vile. Sijui umenielewa. Isitoshe nimebeba kiumbe chako tumboni.
Hilo haliwezi kutokea.
Mimi tayari ni mume wa mtu na tayari nimeoa, na mke wangu mimi anaitwa Melissa. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Sitaki wala sifikirii kutaka kugombana naye. Nakuomba, eh? Mimi nitakupa 500,000.
Eh?
Nitakupa 500,000.
500,000? 500,000, 500,000 parefu.
Ninachokuomba, itoe hiyo mimba. Hiyo mimba ikiendelea kuwepo itakuja kuniharibia ndoa yangu.
Hivi unadhani hizo pesa zako zinaweza zikamnunua mtoto? Eh? Nakuuliza. Sasa basi. Yaani mimi ninavyokuambia hapa, mimba sitoi, sifanyi chochote. Ninavyokuambia mimba sitoi. Na tena nazaa. Nazaa na sizai kwa sababu yako, nazaa kwa faida yangu mwenyewe. Haya, ukinipa hiyo 500,000 yako, mimi itanisaidia nini? Eh? Hiyo baadaye mimi tena ndio nishatoa mimba sasa hivi. Baadaye nianze kupata tabu kama ndio uzazi wangu wenyewe mmoja. Nifanye nini? Nakuuliza wewe. Sasa basi ninavyokuambia, mimi mimba sitoi. Sitoi na nishakwambia sitoi. Yaani mimi hapa nilijua kabisa umekuja hapa, umekuja tuongee mambo ya maana baba K, naenda kumpelekea mama K hela ya matumizi, apate kununua hata vipiza vibaga. Maana hii udongo tena mama nimeichoka. Labda nibadilishe mlo tena. Unaanza kuongea mambo ya kipumbavu. Wewe unaugua wazimu eh? Eh?
Sasa naomba niongee na mama yako mdogo.
Mamdogo.
Na yule ni mtu mzima, anaweza akanielewa nini ninachokimaanisha. Hii ni ndoa Kidoti, eh? Hii sio mchezo tu wa kawaida kawaida. Mimi ni mume wa mtu, eh? Hiki tunachokifanya sio kitu ambacho tunaweza kukichukua ni kwa taswira ya kawaida, lakini kwenye taswira nyingine hii ni jambo zito sana, eh? Sitaki kuonekana mimi ni mkosefu kwenye ndoa yangu. Please, niitie mama yako mdogo nizungumze naye. Naamini anaweza kunielewa.
Ngoja nikuitie akuonyeshe shengesha.
Niliacha kila kitu, haijalishi kilikuwa na thamani gani,
Rozi rafiki yangu, nahisi kabisa siku hizi mume wangu anachepuka.
nikakukabidhi moyo wangu.
Yaani siku hizi amekuwa msiri sana. Yaani sio yule Brian ninayemjua mimi. Alafu kuna vitu vingine anavifanya vinanifanya niwe na wasiwasi.
Lakini nikwambie kitu rafiki yangu, ndoa inahitaji uvumilivu sana. Alafu isitoshe wanaume wana mambo mengi sana. Kwa hiyo usichoke, endelea kuwa mvumilivu.
Lakini Rozi, unahisi nitavumilia kwa muda gani?
Haijalishi ni kwa muda gani, lakini usichoke, vumilia. Basi naomba tutoke.
Haya, na huyo Brian wangu akirudi akinikuta sipo.
Ah? Kwani Brian hatambui kuwa mimi naye tuna urafiki?
Rozi bana, anafahamu lakini sijamwambia kama tunaweza kutoka.
Bana, tuondoke bana, tukirudi atakuelewa tu.
Niliacha kila kitu, haijalishi kilikuwa na thamani gani, nikakukabidhi moyo wangu, Kairuhusu ndoa itawale nafsi yangu. Nilikuamini wewe, ulikuwa fahari ya maisha yangu, na sitakubali nikupoteze, hata kama njia inani.
Brian, una shida gani? Mbona unaonekana una mawazo sana kama mwenyekiti wa shughuli?
Yule mwanamke bado anaendelea kunisumbua. Na mbaya zaidi anapiga simu mpaka usiku nikiwa niko na mke wangu. Kwa kweli ananivuruga sana.
Hivi una akili kweli? Yaani kila siku ya Mungu tukae tuzungumzie swala moja ndugu yangu kweli? Kama nazungumza na mtoto mdogo. Hiyo mimba ni ya kwake. Wewe inakuhusu nini? Hiyo mimba ipo kwenye tumbo lako. Umeibeba wewe? Yule ni malaya kama malaya wengine tu. Hivi tukae kila siku tuzungumzie swala moja kweli? Hebu acha ujinga bwana. Wewe achana naye. Nimekwambia achana naye, achana naye. Mwache afanye maisha yake.
Simu zimekuwa nyingi Chudan. Simu zimekuwa nyingi mpaka usiku muda nimelala na mke wangu. Eh?
Nani?
Ndio yeye anapiga.
Sasa si upokee. Pokea, ukiacha tunaonesha unyonge, huo udhaifu. Wewe pokea simu.
Kwani nilikwambiaje? Nilikwambia jambo lolote linalohusiana na ujauzito usinishirikishe. Wewe umekataa kutoa hiyo mimba na umesema watu wanataka kulea. Lea sasa. Sasa sikia, huyo mtoto nishasema sio mtoto wangu na sihusiki kwa jambo lolote lile. Na kama unataka nenda weza kampe baba yako mzazi. Unacheka eh? Sasa haya ndio mambo napambana nayo kila siku usiku. Ananipigia simu usiku wa manane, simu zimekuwa nyingi, nashindwa kupokea mbele ya mke wangu, natengeneza taharuki kubwa sana kwa mwanamke wangu. Alafu wewe unafurahi ikiwa wewe sasa ndio umenitia kwenye hili tanuru la moto. Nilikwambia kabisa sitaki, sitaki na ukaning'ang'aniza.
Sasa ndugu yangu mimi hapo kosa langu liko wapi? Yaani kipi ambacho mimi nimekikosea? Mimi nilikwambia nenda kafanye bila kondom. Wewe nimekwambia nenda kale ukajifanya shorokani. Piga miuno mingi saa hizi tena. Saa hizi tena ushakipata unaweza kunilaumu mimi ndugu yangu. Wakati tulikubaliana au hatujakubaliana. Nikushauri kitu. Mblock. Hey, kama anakusumbua we mblock.
Lakini ana mimba na ni mimba yangu.
Unampenda?
Hapana.
Acha kuiharibu ndoa yako kwa sababu ya ujinga wa siku moja. Wewe ni mtu unaheshimika. Sijui unanielewa? Piga pini. Alafu achana naye na maisha yake.
Niliacha kila kitu, haijalishi kilikuwa na thamani gani.
Nikakukabidhi moyo wangu, nikairuhusu ndoa itawale nafsi yangu. Nilikuamini wewe, ulikuwa fahari,
Hapa ilipofikia, nikiendelea kutokuwa na msimamo, nitaiharibu ndoa yangu mwenyewe, na hilo swala siwezi kulikubali. Inabidi niamue kufanya maamuzi magumu.
hata kama njia inanijeruhi, nitaibeba.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Rosie,
Umeanza lini tabia ya kutoka nyumbani pasipo kutoa taarifa au bila kuaga? Maana sio tabia yako. Mara nyingi ukitoka huwa unatoa taarifa kwanza. Why leo?
lakini mume wangu niliona haupo. Pia sikuona kama kuna ulazima.
Kwani ulishindwa kunipigia simu na kutoa taarifa kama unatoka?
Lakini mume wangu, kwani hapo shida iko wapi?
Shida uijue. Shida ni wewe kutoka pasipo kutoa taarifa, ikiwa tayari wewe ni mke wa mtu. Eh?